Agreed to use culture to fight insecurities in their counties. The leaders held a two-day meeting which agreed to end conflict between communities living in Isiolo and Samburu over grazing fields. Now, Samburu, Narok and Kajiado were represented in the meeting.
Nemekitoki taake airo irkulikae omon ootoni apirtu. Metii nena lapurok naamir kiloriki. Neeku matar ilapurok tenkop pookin.
Torpiron otii taata ina generation natii taata le.
Amu kakur daa abali ng'ejep lala naa laing'oni lele ng'atunyi daa apa ira pataa.
Services nairriki wuejitin pookin neetumi shilingini.
Nikinya nkiguanat te Nanyuki.
Nawapongeza sana ndugu zetu wanaoishi sehemu hii ya Laikipia, Isiolo na Samburu, kwa sababu tangu tuanze mazungumzo haya miezi 2 sasa, tumeona kwa njia kubwa amani inarejea huko.
Wasamburu wamekuwa maskini kwa sababu watu wanaitwa kifaru, kwa sababu wale mashamba ya huyo matajiri ndio wanatumiwa, wanaua ng'ombe ya watu. Kenya iko sheria, hii nchi iko na sheria. Hakuna mtu mwenye ako na shamba la Laikipia ambaye ni kotini, yeye ni judge, yeye ni kila kitu. Akipata ng'ombe anasema kila ng'ombe ni 5,000 mpaka aletewe na anaendelea kufungia ng'ombe ya mtu.
Tumeona ya kwamba kuna segregation fulani ya kwamba kama wewe ni Samburu huwezi kupewa upite njia zingine barabara. Lakini ukiwa wewe ni Turkana, ukiwa wewe ni Mkikuyu, ukiwa wewe ni kabila ingine ya Kenya, unapewa nafasi kupewa. Sasa hiyo ni ile tunasema sijui kama ni colonialism imefika tena pande hii ama ni nini ambayo hatutakubali.
Apartheid.
Now, Pastor Ezekiel Odero says he's all for the truth. He spoke as he arrived at the Senate, where he has been summoned by the ad hoc committee investigating the proliferation of religious